The P on the track.
Yangu. Haya, mimi naondoka.
Baba na mikwala anataka nyumba mtu uogopi.
Huyo atakuwa kuna kitu ajivunia.
Hao watu wa klabuni wanakuja wengi.
Wanakuja wengi.
Kuja wengi hao.
Wengi wanakuja wanaitana vilabuni kibao. Wanapiga mlemavu.
Hapo wanakuja tena kuuliza.
Unamjua ndugu yako? Ah, nimekuja naye mimi.
Huyu mwana. Kilabu kizima kinahamia kwako.
Wote hapa kumpiga mlemavu.
Kumpiga mlemavu sha.
Marahaba, umetokea wapi?
Nilikuwa hapo kati hapo, nilienda kutembea tembea, si unajua kidogo nanyosha miguu.
Aha. Haina shaka.
Hivi mjomba, samahani, unaweza ukaniambia hivi vitambaa vina kazi gani?
Bwana wewe swala la begi unajua mimi linanichanganya kakaangu, wewe hujui tu.
Wewe alikuchanganya kama mimi. Ni hapa nafikiria mambo haya mawili. Nafikiria kitu ambacho cha siku hiyo nakuja kwenu mara ya kwanza kukaa na mimi. Uliniambia mama yako hayupo. Mama yako maana mimi anijui yule.
Mamangu mimi analima bondeni.
Ndio anijui lakini.
Ndio.
Swali lingine la begi kwa kibuyu inakuwaje?
Hiyo kibuyu yule mimi mwenyewe ananichanganya, ndio maana nakwambia kakaangu, yaani mimi nakosa paka amani. Kwa sababu wewe fikiria, yeye anajiamini vipi yeye kuja kutuambia hivyo, yaani kibabe babe.
Alafu tumemwambia tukununulie jipya, mtu hataki.
Anataka nini sasa?
Kama sio tatizo hili.
Hivi vitambaa vina kazi gani? Kazi yake kama unavyoona hii inakunja, hakuna kazi nyingine yoyote. Alafu pia maswali ya kipuzi puzi usiniulize mimi. Hebu fuata mambo yako.
Mjomba, alafu naomba nikuulize kitu. Hivi kwani kati ya kwako wewe na wale vijana kina Garasa, mna ajenda gani inayoendelea hapa ya siri?
Kwani wao wamekwambia wana ajenda gani na mimi?
Hawakuniambia mjomba, na laiti wangeniambia ningekuwa nishapata jawabu langu hili moja, nisingeweza kuja kukuuliza wewe tena.
Sasa kama hajakwambia basi jua kaa ujue sina ajenda yao yoyote.
Lakini inaua hii.
I love you.
Hii kama ile nyimbo anavyosema, ukijichanganya na ua ndio hii. Hii inaua. Sababu unanisumbua na kuua.
Ah, waje hivyo. Na unasemaje unataka kumuua unafanya hivi?
Sina kisu cha mkunjo.
Ah, kisu cha mkunjo.
Na kufanya hivi.
Na mimi naua.
Mimi naua.
Mimi naua. Najua nani?
Ah, mimi naua.
Ujinga ujinga tu tunauaza.
Ah, wewe unamaanisha eh? Wewe sio upoje muda wote.
Niko vipi? Lakini kwani wewe namba zake si tunazo?
Nazo.
Pigie.
Sawa, haina shida.
Pigie. Pigie tunamuuzia begi, mpigie.
Sawa.
Tumrudishie tu hela yake, yeye atugee begi.
Una vitu sana vya kumaanisha kama rafiki yangu mmoja hivi.
Nani huyo?
Anaitwa nani? Imesha ngapi?
Ah, imesha 05. Au
Na rekodi speaker wewe mwenyewe usikie.
Weka.
Sababu unamtumia kujifanya kama brother unielewi.
Weka. Alafu mwambie uko live. Yaani ukimpigia loud speaker mwambie uko live.
Ndio maana kwamba namwambia kabisa rekodi speaker. Sababu wewe unakuwa sio muelewa. Hata juzi tumeenda pale utakupigwa nikamwambia acha ukataka kufuja. Acha.
Sawa, sasa.
Ila unakosea mjomba. Unakosea sana. Haya, hauna ajenda nayo yote. Hivi mjomba, unaweza ukaniambia yule mama anayekujaga hapa kila siku na kila akikanyaga hapa achozungumzia ni begi. Kila akija hapa achozungumzia, unaweza ukaniambia
Hayo ni mambo ya uhusiani na wewe. Liwe begi lizungumziwe, liwe kitu gani, hayo ni maisha yangu mimi. Fuata maisha yako.
Sawa.
Si unanielewa?
Sawa mjomba, ila unakosea sana. Unakosea. Tambua humu ndani tunaishi wawili, mimi na wewe. Lolote linalojiri, baya zuri, inabidi unishirikishe ili tujue tunafanyaje. Unafanya mambo ya siri mjomba, siku litakuja kutokea la kutokea.
Kwanza wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima, unapaswa ujitegemee mwenyewe. Unapaswa wewe ujitegemee mwenyewe. Hayo maswali maswali yako kipuuzi puuzi hayo sitaki kabisa mimi. Si unanielewa? Nimemaliza.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Ila tambua kama ulikuwa unalijua mimi ni mkubwa, basi lolote linalojiri hapa ilitakiwa unishirikishe.
Hayahusiani na maisha yako.
Haina shida.
Hakuna asiyemjua kibuyu.
Afu kasajili na kidole nini? Naisikia inaita. Kasajili na kidole kidole kidole.
Kweli. Kweli. Naita.
Inaita.
Kaka.
Paka nani?
Ah, sijakuita paka, nimekuita kaka bwana, nikute paka vipi? Nimeita kaka.
Unaanzaje? Unaanzaje mama? Naanzaje?
Bwana kaka upo speaker hapa bwana.
Upo live kakaangu.
Sawa sawa, shida nini?
Ah, shida nini? Shida yetu kaka. Kuna lile begi kama unakumbuka tulikuuzia bwana.
Ndiyo nalikumbuka.
Lile begi ambalo tulikuuzia tulijichanganya.
Lipo kimakosa, kumbe ile begi huyu mjomba wake siku ile alikuwa ana mwani wa kula vinibu ndo kalichukua, kumbe lile akakuuzia wewe, kaambia yule kachukua begi ninalo jipya.
Nilikabwa na nani na Alosto.
Alosto. Kwa hiyo kaka tulikuwa tunaomba vipi?
Ongeeni basi, mbona hamueleweki?
Mwelekeze vizuri, mwelekeze vizuri.
Yaani tulikuwa tunamaanisha nini? Yaani maana yetu vipi? Tukupe pesa sisi uturudishie hilo begi kwa sababu mambo yashakuwa mengi.
Wala tukurushie tu kwenye muamala, wewe ulitume tu kwenye basi, tuma kwenye basi, kwenye fuso, sisi tutalipokea. Wewe tuambie basi gani au fuso gani, alafu sisi tutakuja tutalipokea.
Kama nakumbuka basi ilikuwa 15,000, 15,000.
Yenyewe ilikuwa ndogo, tutakurushia pombe bwana.
Yaani bwana pombe hizi bwana eti tumeuza begi la 30,000 kwa 15,000 kweli? Tungevumilia tu.
Wewe mwenyewe huoni kama akili zetu zilikuwa za pombe hizo?
Kwa hiyo kama mlikuwa akili zenu za pombe, kondo mnapaniki au vipi?
Ndio ombi, hatujapaniki bwana, ombi tu.
Tumeomba bwana, tukupanikie wewe.
Ah, sio kweli.
Tuna matatizo sie, tuelewe.
Kwa sababu ni biashara. Tunaomba bwana
Tunaomba. Tupo chini ya miguu yako, chini ya miguu yako.
yako bwana, kama unatuangalia hivi.
Tupo chini ya miguu yako.
Tunaomba kaka bwana.
Tuelewe kakaangu.
Samahani bwana.
Samahani, tupo chini ya miguu yako. Kama unavyotuona.
Tusamehe bwana.
Tusamehe bwana, sisi wakosaji.
Ombi.
Ombi.
Sawa, nimeelewa.
Tusamehe wakosefu.
Wakosefu sisi.
Katuelewa, katuelewa.
Sasa kwa nini tumepiga magoti kana tuona huyu? Kwa sababu kiswaswadu ujue.
Hujampigia nani video call?
Ah, sio video call hizi kiswaswadu.
Tumefanya makosa.
Kabisa.
Tunazidi kujichanganya.
Kabisa. Sasa unajua mimi jamaa simwamini. Yaani yule bwana Kibu huyu anajiamini nini kwetu sisi kwamba kusema mpaka tute fujo hizi?
Yaani yeye anachukulia sisi kama anatuweza.
Alafu nitagundua kingine, yule kibuyu anakasema mambo ya uchawi. Sasa mimi kama mambo ya uchawi mwenzake mimi hakuna sehemu nateguaga.
Mimi mwenyewe nina mtu. Mimi nina simba majini.
Mimi na Dr. Majoka.
Nina simba majini mimi.
Mimi na Dr. Majoka.
Yule tutampoteza siku yoyote nakwambia.
Anapotea. Natoa tego muda wote.
Hatufanyi chochote.
Haki ya Mungu nakwambia natoa tego muda wote.
Nacheka lakini naogopa.
Au unaogopa
Nacheka lakini naogopa.
kwa Dr. Majoka labda wewe simba wako. Kwa Dr. Majoka?
Ah, wewe.
Ah, wewe. Ana
Yule baba anakuja nani? Nacheka naogopa.
naipangua ile.
Nacheka naogopa.
Mimi naipangua.
Ile.
Tena nyumbani tumechanganyikiwa. Unajua huyu jamaa Simba anatupeleka vibaya, unajua kibuyu. Tunapiga magoti.
Mtu anataka jambo lako basi atumie busara. Anakuja hapa kibabe babe tu anaongea ongea. Sema alafu wewe ndo kamwandafia.
Hata mimi sina Ah, mimi si mwandafia, kwambia kitu.
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, nimekuja hapa na shida moja tu, naomba unisaidie. Shida yangu mimi ni shilingi 10,000 tu.
Baby, hiyo ndo shida yako. Kuonana na mimi mpaka uwe na shida, itokee tatizo ndo unaonana na mimi.
Sio hivyo mpenzi wangu, wewe unajua mimi mke wa mtu na mume wangu ni mkorofi kweli. Kama akinikuta hapa nafikiri ataniacha salama au wewe atakuacha salama?
Lakini fika, unajua mimi mwenyewe nyumbani nina mke.
Najua, ila mke wako wewe tofauti na mume wangu mimi. Mimi mwanamke. Unafikiri akinikuta hapa anaweza si hata sijui nizungumze vipi, ila naomba unisamehe.
Sikia nikwambie kitu baby, mimi sihitaji tena vitu kama hivi. Shida zako nazisikiliza, lakini wewe kusikiliza shida zangu imekuwa mtihani sana, sijajua kwa nini.
Tatizo ndio hilo, na imani utanielewa, ila usijali, tutaonana tu kwa wakati unaotaka wewe.
Sawa, umesema una shida 10,000.
Asante.
Ni masiara mtu huyu, aga mikwara kibuyu, akifanya amefanya kibuyu. We ukimwona namkimbia, namkimbia, baada ya kumrudishia.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Mbona mpaka muda hujakula?
Nilikuwa nakusubiria wewe. Umeniambia unaondoka dakika 2 unarudi, lakini mpaka saa hizi na unajua mimi siwezi kula bila wewe.
Mke wangu, nilipokwenda nimekutana na mitihani. Tena mitihani mikubwa.
Haya sawa. Basi tule.
Mbona uli mke wangu?
Ndo nakula hivi. Naam. Lakini je, sijakuzoea hivyo?
Hamna mke wangu.
Hata unisifia leo hujanisifia. Na nimepika kwa sababu yako.
Mke wangu, unajua muda ule nilitoka hapa nikakwambia nampelekea bajaji. Nimefika njiani, kuna boya mke wangu amekatiza mbele yangu.
Kwa hiyo ulimgonga?
Yeye nimempushi.
Hajaumia?
Hamna, amechunika chunika.
Basi kama hajaumia jambo la kushukuru. Tuendelee kula mume wangu.
Ah, sawa, kula basi naye.
Wewe mjomba Saogo. Mjomba Saogo.
Naam.
Njoo kwanza. Wewe unafanya nini ndani? Muda wote wewe unajing'ang'ania ndani, nje hutaki kutoka vipi wewe?
Niko nafanya fanya usafi mjomba, vipi?
Nataka nikuagize dukani uende pale ukanichukulie vifaa na kuagiza, sawa?
Sasa
ukanichukulie kitambaa cha sanda robo, ukamwambie akupe karafuu maiti, sindano 7 na ndimu 7 na uzi mweusi. Nadhani unanielewa.
Hapana, sijakuelewa.
Kibuyu.
Pengo Music.
Hakuna asiyemjua Kibuyu. Kijiji kinamtambua mtu huyu.
Mr. P on the track.
Leo amepotelewa na begi, katoa taarifa kijiji chote. Msije mkamlaumu akija kufanya kitu chochote kibaya. Kibuyu apendi masiara mtu huyu, aga mikwara kibuyu, akifanya amefanya kibuyu. We ukimwona namkimbia, namkimbia, baada ya kumrudishia mrudishia, ukimwona na